Ila mademu nini nawazingatia, nikasema huyu ajikuta ile kimjini mjini. Nikamkodi, nikaingia naye Yombo, nikampiga shoka la kichogo. Oya, amevuta. Sasa mimi mwana kuendesha boda siwe? Mimi kuendesha boda siwezi. Sasa nikaenda na wewe, mimi nakuwa napanda mbele unanipiga mguu. Si unajua unanipiga mguu hadi huku. Fresh, alafu nakuzingatia barida tu.
Ah.
Fresh.
Ona yeye alikuwa bodaboda kama.
Yeye alikuwa boda kama wewe mwanetu, yeye alikuta masala kunya kunya. Alafu mademu anawazingatia washikaji nini anatukunjia. Mimi nikapita naye.
Ah.
Baridi tu.
Shoka lenyewe ndio hili.
Shoka ndo hili mwanangu hapa hapa kazini mwenye silaha maskende nondo skende. Hivyo hivyo. Sikiza.
Punguza unyanyasaji, punguza naishia pabaya, punguza, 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 naishia pabaya. Ally midole.
Karibu.
Asante. Nimeona muda nikaona bora nije tu mwenyewe.
Ni kweli lakini kuna vitu kidogo vimetokea. Tusameheane.
Kwa hiyo Kijumbe, umetumia hela yangu
Kwenye kutumia hapana. Alikuja hapa kuna mtu ajiita Ally midole, sijui Alimi nani, alikuja hapa. Kanifanyia fujo mama hapa, nakwambia una mdai mke wangu, kimepanda kimeshuka, si nini na nini. Unijui 10,000, mwisho wa siku mimi nimechukua hela ile, nimempa yule bwana.
Ally midole?
Wewe unamjua?
Yaani mimi nisimjue Ally midole? Ehe, kwa hiyo umechukua hela yangu umempa Ally midole
Mama mtu kaja kanishikia shoka.
hapa, hajakuwekea.
Sawa. Kwa hapa ndani nina kama akiba kama 50,000. Kama una shida ya haraka haraka ya saizi nitoe hela nikupe. Au la uje uchukue kesho yote.
Yaani kwa shida nilokuwa nayo ukinipa saizi 50,000 haitotimiza kabisa ninachokihitaji. Itabidi tu nijie kesho, sina jinsi.
Basi sawa, haina shida. Kesho jioni.
Aya, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Shogangu, kutoka kote kule mwenzako kituo ni hapa.
Na ushaanza tena kumekucha.
Nini sasa kumekucha kitu gani jamani? Kwani kusimama kwangu ndio kumekucha udugu wangu?
Haya, hapo tumsubiri nani?
Mbona sisi nitakuwa nasubiri nini kama sijasubiri gari la mshahara hapa?
Aha. Hapo shogangu umenena.
Hata dairudishe, unataka irudi kavu. Ah!
Hey!
Kijumbe!
Kijumbe!
Shogangu. Kusutwa kuna tuita. Namsubiri mpenzi wangu hapa Mbwembwe. Aje nimchune, nimpukuse, nimmalize abaki pu. Maana hela ya mchezo kule nimekosa.
Basi shogangu nani?
Tena na wewe, yani mimi nichune na wewe uje unichune udugu wangu. Ila usijali nitakupigia simu ili tuwahi kule tunakotaka kwenda.
Wewe mimi na wewe pacha. Michawa. Hey.
Udugu wangu.
Ujue bosi. Hey, unaga umpambamba. Ha!
Najua vizuri. Na mmiliki mume wa Kijumbe wewe kuweza.
Wache. Kwa mjumbe kinyume mimi huyo.
Baby. Mambo.
Shemeji za sasa.
Nzuri mambo.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Baby fresh.
Fresh.
Fresh?
Namshukuru Mungu fresh.
Basi kamata hii kama kweli fresh.
Ah, shemeji una mbambamba.
Basi kamata tano. Baadaye baadaye.
Shemeji. Haya, po shogangu. Nenda kumwaibuzi wangu.
Haya, kwa heri.
Ah.
Haya poa.
Vipi? Ah, mbona umenuna sasa?
Yaani ina maana muda wote hapo umekuja kunigandisha mimi. Si ungesema kama hutaki kunipa hivyo vijisenti vyako, unakuwa unanisumbua kwa ajili ya hivyo vijisenti.
Au nataka nivisuse?
Ah, na usifanye hivyo bwana. Tatizo lako mpenzi wangu, una hasira sana. Hebu punguza jazba basi.
Mimi nitapunguza jazba pindi ambapo nitakuwa nataka kitu na unanifanyia kwa wakati. Mbwembwe, kila siku wewe huwezi kuacha kunikwaza. Ah.
Kwa nifanyaje? Nipige magoti ndio ujue kabisa nakupenda jamani.
Yaani hiyo nishazoea kwako. Kila siku unanipigia magoti kukaa unanichulia mtoto wa mwanaume mwenzio. Ha, wewe kuweza. Nipe hiyo hela bwana.
Ah, sawa. Lakini ulivyonifanyia sio vizuri. Kwa kweli mimi bwana, sasa unachofanya.
Bwana mimi sija kusikiliza midibaji yako hapa.
Sasa jamani, wewe usiseme 50,000. Hiyo 50,000, 5,000 niachie mimi basi nifanye mwingine, mimi sina hela.
Hii hapa na nauli. Mimi naondoka.
Ah, sasa basi sikiliza basi, unaenda wapi sasa?
Sasa hizo unadhani naenda wapi? Sinaenda nyumbani au?
Basi tufuatane wote, mimi sina.
Hapo bado. Nitakuja kesho. Saa hizi mimi kuna sehemu kwanza naenda tena muhimu tu.
Basi sikia, baadaye mimi nitakuja basi.
Jamani, nimekuambia usije leo, kuna sehemu naenda muhimu. Kitu gani hapo ambacho ukielewi?
Basi sitaki nikukwaze. Basi nikumbatie kidogo basi.
Mbele za watu bwana.
Mwaka wangu.
Oya winja.
Winja mwanetu.
Gudi, digili.
Ile ile. Ah.
Mwanangu ili si jombo.
Eh.
Sasa hivi nataka niingie Yombo hapo chapwa.
Yombo 15,000.
Ah, usio. Yombo si hapa nyuma tu mwanangu, squash miguu miwili fresh tunatimba kanyaga fresh.
Mafuta mpanda bei ya sasa hivi.
Mafuta mpanda bei wapi mwanangu? Kaza, unakaza ndugu yetu, unakaza nini? Wewe shusha mazingira fresh tuishi.
Hii jombo yenyewe haina mafuta mwanangu.
Ah, jombo halina mafuta.
Halina mafuta.
Kipengele mafuta.
Mafuta
Sasa sikiliza. Yaani kuhusu mafuta niachie mimi? Niachie mimi, au sio?
nikuachie wewe.
Mwenyewe naona kibao yani wakosheli. Wana kibao wakosheli, nikiingia tukibampa ni full tanki. Au sio tunaingia hadi huko mtaani kabisa huko, au sio?
Kwa mafuta unaweka wewe.
Mafuta nakuwekea ni fresh, yani full tanki. Nakupa jelo, au sio?
Jelo.
Nakupa jelo afu nakujazia na mafuta. Tunaingia Yombo chap kwa yani. Kunjua nafsi.
Mwanangu mbona kama unanikanyagia?
Unajua hapo Yombo yenyewe unajua kuna mzigo, kuna mchongo wangu, au sio? Juzi ninakwenda na bodaboda hadi kule Yombo, au sio? Bodaboda nikamtia mshoka mmoja tu wa kichogo. Haraka bu tayari.
Mshoka. Lenyewe ndio hili.
Soka ndo hili mwanangu, bora sana zingua. Bora kimaskani nini ukiwa hapo wana kisquash nini anakaza. Ila mademu nini wanazingatia, nikasema huyu ajikuta ile kimjini mjini, nikamkodi nikaingia naye Yombo nikampiga shoka la kichogo. Oya, amevuta. Sasa mimi mwana kuendesha boda siwe? Mimi kuendesha boda siwezi. Sasa nikaenda na wewe, mimi nakuwa napanda mbele unanipiga mguu. Si unajua unanipiga mguu hadi huku. Fresh, alafu nakuzingatia barida tu.
Ah. Mbona yeye alikuwa bodaboda kama
Yeye alikuwa boda kama wewe mwanetu, yeye alikuwa masala kunya kunya. Alafu mademu anawazingatia washikaji nini anatukunjia. Mimi nikapita naye baridi tu.
ah. Shoka lenyewe ndio hili.
Shoka ndo hili mwanangu, hapa hapa kazini mwenye silaha maskende, nondo skende. Hivyo hivyo. Sikiza. Wewe chola hapo nini tuingie mazingira.
Sogea pembeni basi.
Au sio? Unageuza jombo? Geuza wangu chapu kwa wangu hapo squash tu baridi.
Freshi?
Winja winja yani.
Kabisa.
Ah? Umeamua kuchola mshikaji. Mchizi umekunja au sio? Fresh kibalia sio kesi. Hii sio 45 sasa 62. Hii plate number muda wote inabadilisha yani. Good.
Punguza unyanyasaji, punguza naishia pabaya, punguza, punguza, punguza.
Oh, mwenyekiti.
Ah, niambie.
Sasa hizi vipi hali?
Sawa, mambo vipi? Fresh hata bado.
Upo mwenyekiti?
Tupo ndugu yangu.
Hatuonani?
Majukumu.
Ah, aise.
Si unajua uongozi bwana.
Ni kweli kabisa. Sasa mwenyekiti, bora hata tumekutana.
Ndio.
Maana nilikuwa nakutafuta kila nikipita huku hatuonani, kila nikipita huku hatuonani, mambo mengi.
Ndio.
Nimepita jana kwa shemeji pale, ola, nakuta shemeji, nimeulizia haupo. Sasa mimi ujio wangu bwana kuhusu swala la Ally Midole. Mwenyekiti, unajua mtaani hapa Ally Midole anatusumbua sana.
Ndio.
Angalia wake zetu wanavyoteseka mtaani. Kila jioni tukirudi nasikia kesi, mara kaibua pochi, mara kaibua simu. Hivi hili swala mwenyekiti unalichukuliaje?
Umesikia Hussein? Hizi taarifa zake mimi ninazo.
Ziko mezani kwangu pale. Sasa nikajua labda na wewe amekufanyia tukio fulani.
Mwenyekiti, juzi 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 hapa natoka zangu huko kupeleka abiria. Nafika hapo kwa mfuga ng'ombe, kanisimamisha. Akaniambia nataka niende Buza. Buza, nikamwambia 15,000. Mimi nina jelo. Nikamwambia humu mafuta hamna. Hiyo yote namkataa. Akanambia sheli kote wanangu, twende tukajaze mafuta. Yaani pale bila kutumia tekniki alikuwa ananipiga shoka.
Yeye huyo.
Alikuwa ananipiga shoka. Mimi nikamwambia ngoja nigeuze. Nikachimba.
Sasa mimi naomba unisikilize ndugu yangu Hussein. Wahenga wanasema ngoma ikivuma sana, ngoma ikivuma sana inaelekea kupasuka.
Ndio.
Huyo Ally midole sisi taarifa zake tunazo, na kila siku, kila ninapokutana na mwananchi yoyote lazima anipe taarifa za Ally midole. Mimi ninachokuambia, mimi kama mwenyekiti, mimi nikiwa kama serikali, swala la Ally midole na alivalia njuga, na nitakuhakikishia litakwisha.
Mwenyekiti, unajua tunakuamini sana.
Mimi najua
Hatujachagua kiumbe wowote hapa mtaani, tumekuchagua wewe.
ni kweli,
Tumekuchagua kwa malengo.
ni kweli.
Tunajua kabisa wewe unajua kuongea, unajua kukaa na vijana vizuri, unajua kuwatengeneza vijana vizuri. Sasa huyu kijana mbona atusumbua hivi hapa mtaani?
Au huyu bado hajatusumbua. Yaani wewe niamini mimi, huyu bado hajatusumbua na dawa yake iko jikoni inachemka.
Ah, fanya hivyo mwenyekiti bwana, sisi tumechoka bwana.
Serikali ni kitu kikubwa sana, hakiwezi kushinda mtu mmoja aisumbue serikali kweli.
Tumechoka bwana.
Basi sawa bwana Hussein.
Tunaibiwa mitaani bwana.
Mimi najua taarifa zote.
Atazalisha kundi lingine.
Hapana,
Leo yuko peke yake, kesho atakuwa wawili.
hilo haiwezekani.
Jitahidi basi shehe.
Na kabla haijafika hivyo, mimi nahakikisha hili swala nalishughulikia.
Yeah. Basi shukrani.
Sawa bwana?
Haina shida.
Haya bwana.
Tuko pamoja.
Tutawasiliana bwana.
Haya.
Punguza unyanyasaji, punguza maisha pabaya, punguza, punguza, punguza,
Yaani siku hizi hata una mawazo.
punguza.
Labda useme nirudishe mirejesho ya vikoba, wala michezo huna kabisa shoga yangu umetulia, lakini mwenzako nina pressure. Mimi na siku hizo tatu shoga yangu sijapeleka hela mchezo. Yaani hapo niko hai hai kamoyo pupu kila muda nikimwona kijumbe mimi amani sina.
Na hapo hajakuotea tu. Na tena hapo jua kakustai. Siku akakubamba, siku akakutatanisha kwenye 18 zake. Udugu wangu, mimi nitakuja Central kuchukua mchapo dada.
Central, shoga yangu njoo tu hospitali. Tena pitiliza mochwari.
Na lile limwili wake.
Dada akinishika mie nahisi hoi.
Dada unakufa. Nyinyi mnafanya masiara na lile mwanamke yule mtu na nusu yule. Ah, mwenzangu mimi nilikuwa namuogopa kama nini.
Ila ngoja. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwaga na stress kama wewe. Aya, siku hizi dadangu tulia hivyo ndo nini?
Ndio ujiulize mafanikio yangu mimi. Sasa mimi nitakuwa na mafanikio gani jamani? Nyinyi mnapenda kujifungia ndani mnalala. Wali tena. Mwenzenu mimi jua la saa 7 ninalo, la saa 10 ninalo, mvua yangu asubuhi peni niko mitaani tafuta mabwana wa maana ili mradi nitulie. Mwisho wa siku ndio hivyo, nishapata mwanaume sili kwa shida, sivai kwa tabu.
Kwa sisi tunakalia uchumi.
Ah. Nyie endeleeni dada kujifungia ndani.
Kama mimi nina gundu. Kwa sababu gani ninao hao watano, lakini kila siku nakopwa shogangu.
Sasa subiri nikwambie. Sasa wewe kukopwa mnajitakia. Hivi shoga yangu wewe jinsi ulivyo mzuri hivyo wewe kweli wakwenda kutembea na vijana hivi vya mtaani mtaani visharobaro sharobaro yoyo nyingi. Mimi mabwana zako wote nawajua, usitake kubisha. Yule mkaka anayeuza genge pale, kisa nini? Anakupa nini? Vile vinyenyenye na vindimu vyake? Aya, una yule bodaboda. Anakupa kitu gani yule? Akupeleke huko akurudishe huko. Aka.
Hebu ngoja. Unanichamba ama unataka kunipa njia na mimi nifanikiwe? Sikuelewi.
Mashoga zangu huaga mpo hivi. Mtu akiwaambia ukweli mnasema anawachamba. Aya, kaendelee kuwa na hivyo vibwana bwana vyako vitakusaidia kitu gani? Mimi nakupa njia ya mafanikio. Sasa hivi ukitaka kufanikiwa shoga yangu, zurura, tembea, tafuta mume wa mtu.
Unyonge una mwisho wake, unyonge si kilema. Ally midole, punguza hizo sifa, eti unajiona mwamba, Eti unajiona mtemi wa kitaa. Ally midole, punguza sifa, ipo siku takalishwa. Unataka uogope, unataka usujudiwe, unataka kila mtaa kikuona wenda nwajifungie. Ally midole, yeah. Ally midole, punguza Ally midole, unyanyasaji. Ally midole, punguza Ally midole, maisha pabaya. Ally midole, punguza Ally midole, punguza, punguza Ally midole, punguza Ally midole, maisha pabaya. Ally midole, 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 Ally midole.